Rosa Ree pia ni moja kati ya wadau ambao wamejitokeza hadharani na kumjibu ndugu Majizo kupitia kwenye Instagram yake. Naona Rosa Ree ameposti picha yake akiwa ameshika tama, alafu amesindikiza na wimbo wake unaitwa Sauti za Maskini, alafu ameandika Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaikum. Nimefanikiwa kuona hotuba ya ndugu Majizo. Kwa mtazamo wangu nadhani ni hatua nzuri ya kufungua mazungumzo ya yale ambayo kwa muda sasa yamekuwa wazi, ila kama ni mwiko kuyazungumzia, hasa kwa upande wa wasanii. Ni wengi tunaweza kusema, ila tunapoamua kusema tukumbuke tunaongea na akina nani. Tunaongea na taifa ambalo linalia, linavuja damu na liko kwenye msiba endelevu. Tunaongea na watu ambao wamezika watoto wao, baba zao, mama zao na ndugu jamaa na marafiki. Wengine wamezika nguo na wengine hawajui kama wapenda wao wapo hai au wamekufa. Tunaongea na watu ambao wengi hawana uwezo wa kupata elimu au kuwaelimisha watoto wao. Tunaongea na watu ambao wengi hawana uwezo wa kupata elimu au kuwaelimisha watoto wao. Wengine hawana uwezo wa kupata huduma za afya na wengi wana magonjwa yasiyotibika. Na tunapoomba support kwa watu hawa tukumbuke tunaomba kulindwa ajira zetu na watu ambao hawana ajira. Kulinda ajira ni hoja aliyoizingatia sana ndugu Majizo, ila tunaanzaje kulinda ajira kabla ya kulinda maisha kwanza? Tunawaombaje watu wasiokuwa na uhakika wa kuishi watushike mkono tuendelee kula maisha? Ni wakati sasa tujiulize tunarudishaje huo mkono wa sapoti kwa shabiki zetu na jamii kiujumla. Pale tulipokosea tusiseme yamepita basi yaishe, tuendelee tulipoishia. Maana uchafu ukiuficha chini ya zulia utazaa funza na maradhi ya baadaye. Tusiwape mashabiki mizigo yote ya kubeba maumivu na kutubeba na sisi pia hata baada ya kuwakosea. Tujiulize, tunawezaje kukiri na kuwajibika kwa kubaini mwenendo bila kuwa na sababu za kujiridhisha kiuchumi? Ni dhahiri sasa hivi taifa limeshika tama na haitoshi kusema poleni kwa wafiwa na kuendelea kuzungumza ajenda zingine bila kuzingatia uponyaji, ukweli na haki kupatikana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Comment kwa Rosa Ree ni takriban 4,000. Mtu mwingine ameandika tunaombaje watu wasiokuwa na uhakika wa kuishi watushike mkono tuendelee kula maisha. Sky amecomment well said. Mtu mwingine ameandika anayempenda Rosa Ree like hapa. Mtu mwingine ameandika oh girl I'm so proud of you. Mtu mwingine ameandika my favorite artist show lini tukiwashe. Mtu mwingine ameandika msanii wetu. Mtu mwingine ameandika wewe ndio msanii Tanzania, sweetheart wetu wa muda wote, my artist of all time. Mtu mwingine ameandika tunaombwa tuwalinde ajira waendelee kula maisha wakati sisi hatuna ajira. Mtu mwingine ameandika naomba kuonana na wewe please. Mtu mwingine ameandika hatuoni fahari yeye kwa taifa letu, tuko na huzuni. Mtu mwingine ameandika we love you our beautiful queens. Umeshamaliza big up sister. Comment ni kama hivyo kwa Rosa Ree. Comment ni 4,000, siwezi kusoma zote, lakini na yeye ni moja kati ya wadau ambao wamemjibu Majizo. Hii ni VOT Media, tumechangamka.